Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mbona tumeleta marehemu huku?
Fatuma, hebu tulia kwanza.
Mhm.
Kuna vitu nataka kutengeneza tengeneza hapa.
Natengeneza nini tena?
Natengeneza babu, huyu alikuwa babu wangu, si unamjua?
Namfahamu ni babu, lakini si anafaa kuzikwa.
Ngojea.
Oh, wafanya madhabahu ya mwisho.
Eh, ni madhabahu ya mwisho.
Haya, mfunge hiyo kanda mkononi, manake asiwale na wale watu sinawajua. Jaribu kufanya upesi, manake tukipatikana hapa hii ni hatia.
Hatuwezi Fatuma, hatuwezi huku, hakuna mtu mwingine anarudingi huku. Hakuna.
Jaribu kuharakisha.
Naharakisha. Na usijali juu tuko wawili, hao wengine wanapigia wale mababu wengine.
Oh, wanangoja kule mtononi. Ah, niashe kando.
Ngojea kwanza. Lazima nihitimishe sheria yenye niliambiwa na Babu Asmani.
Ah, vipi wewe? Na huku mguuni mwake?
Mguu iko sawa. Alikuja kama amefungwa babu. Na babu hizo miguu.
Oh,
Iko sawa huyu.
shika mkono.
Ngoja kwanza. Hapana. Hii ni kazi yangu. Haya. Safisha hii kando kwanza. Hiyo pepo nayo ni mingi, acha yako sasa.
Tuendelee.
Nataka ushike hivi. Sasa ni kuzunguka kwake.
Mhm.
Polepole, hatuna haraka. Hapa tuko peke yetu. Sasa tusimama hapa tufanye mambo yetu. Babu, ulikuwa mtumishi mwema sana kwangu, na mimi hapa Mama Shifuna tumekuleta mahali pako pa kazi. Nimetumwa na babu wao wengine wakina Asumani, na I hope hata wewe mwenyewe mahali umelala umefurahia. Kosi mtu akikufa kwangi amekufa kiroho, anakufa kimwili. Hata kama tutakupeleka nyumbani makaburini, utatukumbuka Na utatusimamia na usimamia kila babu.
Kaburini.
Shika hivi Fatuma, shika hivi, shika hivi. Utatusimamia na wale umewacha nyuma wote, wape nguvu, wasimame na sisi. Na huyu mtoto mwenye alikukata shingo anaitwa Rafu. Naongea na wewe nikiwa kwa kichwa yako, popote ataenda awe anakuona kwa macho, popote atatembea awe akitembea pamoja na wewe. Nimekufikisha mahali unakwanga unashinda, tukikuja tunakupata, na nimefanya yale niliambiwa na mababu wenzako. Sasa najua uko free anytime, wakati wowote tunakuandalia mazishi na tutasafiri nyumbani hivi karibuni. Wewe ulale salama, hata mahali utazikwa ujue bado tunakupenda. Na mimi Mama Shifuna, kwa roho yangu sitakusahau. Na tuko hapa na Fatuma ule ulitibu na akachukuliwa na mtu, lakini sasa venye alisikia umerudi, umekufa, akarudi. So Mama Shifuna, huyu ni yule babu alikutibu. Unaweza mkumbuka? Unaweza kumbuka hii mawe?
Ndio. Hiyo nakumbuka vizuri, naifahamu.
Mm.
Mm.
Okay. Kuna watoto wawili, kuna kijana wangu mmoja anaitwa Eric, nafikiria unamjua, na kuna huyu mtoto wa sister yangu.
Mhm. Mm.
Wakati sijui walifika aje hapa na sijui walitoa dawa wapi.
Mm.
Eric alimpulizia dawa yakaweza kukufa. Si ati alikufa kifo yake ya kupenda, aliuliwa. Na Eric hakumuua, alimkata, but Rafu alitoka from nowhere akakuja akamalizia shingo yake.
Mm. Sasa si tunazika tu babu kimwili, lakini hiyo spirit yake tunatumia au vijana.
Ndio hiyo sasa nataka.
Eh, hiyo spirit ya babu tumzike tu kwa njia yake taratibu, lakini spirit tuiondoe, tubaki nayo. Baadaye tutafanya zile ganga zetu na zinaendea huyo kijana yako Eric na huyo rafiki yake.
Hiyo ndio kitu imefanya, ndio maana tumemrudisha hapa tufanye mambo mawili matatu, alafu then atakuja kuchukuliwa wamrudishe mahali walikuwa wamemweka.
Mm.
Kosi yeye apelekwi mochari, alishadungwa sindano, hawezi haribika, anafanyiwangwa madhibao kila wakati, kila wakati, kila wakati.
Kila masaa.
Kila saa lazima afanyiwe madhibao juu alikuwa mtu wa ulimwengu, na tena babu wale alikuwa anatumikia lazima waone akiwa na furaha, akiwa na furaha ndio kazi yao itaendelea.
Mm. Furaha. Hiyo ni kweli.
So hapa tumekuja wawili na wengine wenye nilikuambia wamebaki huko kwa babu Asmani.
Mm.
Kuna mababu wengine wanatoka nchi za nje wanakuja huko wakitayarishiwa chakula na mazishi, wako na mpango ya mazishi.
Mazishi. Mm.
So Saturday babu anafaa awe anaenda
Pumzishwa.
kupumzishwa. Ndio maana nimeambiwa leo arudishwe hapa afanyiwe hii ngaumbwe, na venye nimeelezewa nimefanya.
Mm.
So kuna kitu nataka kuuliza hapa.
Mm.
Kwenye nilikutuma ulipata aje?
Penye ulinituma si mambo iko sawa?
Iko sawa aje?
Si vile nimekuelezea, walisema mwili ya babu ndio tuzike, lakini roho tubaki nayo tuisambaze.
Mhm, mhm.
Si unajua kazi yetu.
Najua.
Eh, sivyo ndo tunafaa kufanya. Sasa si tunafaa kurudi pale mtondoni tufanye vile ilivyo.
Tutarudi, lakini kuna mali nilikutuma.
Ndio nakuelezea hivi dadake, ulinituma mahali pale, wakanirivasi kwako, turudi ufanye hii maombezi, kumbe ulikuwa umeshaelezewa tayari, mimi sikuwa naifahamu.
Mhm, mhm. Okay.
Eh, sasa vile umenielezea inakaa vile ulinituma kule, ndio nikakuletea majambo ya kwamba tukishamfanyia hizi mazingaumbwe tunabaki na mwili na ile spirit yake Tunatumia kijana yako ama unaona vipi dadake?
Kwanza sana sana Rafu. Rafu.
Sasa unajua lazima tutafute tuvute.
Juu Eric nilisikia amekuwa wazimu na sijui ako wapi. Eric, nilisikia amekuwa wazimu.
Amekuwa wazimu tangu lini? Mimi sina habari.
Kuna wale walimwona mtandaoni. Mi simu yangu iliharibika, sijamuona kwa masiku, but simu naenda kuichukua leo.
Sasa huyo rafiki yake Raf ndio tunatuma hiyo spirit kwake.
Rafu ndio nataka spirit mwende.
Imwangamize kabisa.
Rafu wacha hivyo kufunjika, anatembea na scratch.
Raf pia amevunjika
Rafu amefunjika, anaenda na Moja, mguu moja haifanyi kazi.
scratches. Anavaa kuvunjwa mguu mbili.
Huu mtoto
Baada ya hapo aende tu na matako hivi akinini hivi na matako hivi.
basi hiyo ndio ninataka. Sasa nataka huyu babu tukishamzika, babu atadili na yeye.
Eh?
Kwa sababu hata wakati walileta picha, kuna ile picha mababu.
Unajua hii babu tukimruka hivi, pia we ruka, dadake ruka.
Mi narukia hapa kwa kichwa.
Ndio mimi nataka uruke. Alafu ita huyo jina ya huyo rafiki ya kijana yako. Ita ukiruka.
Wewe Rafu, mali huko saa hii.
Raf pia we kuwa wazimu
Ukuwe wazimu na ufunjike mara 10 na ukitembea ukutane na babu.
na ukitembea ukutane na babu. Babu usimwache. Simama pale kichwani mwake, hujamaliza dadangu. Haya, mimi nasimama hapa. Haya, nena na mambo wako.
Rafu mali huko, babu akienda kuzikwa, hata sitaki ukuwe wazimu. Nataka ufunjike kabisa, uende na matako.
Hakuna penye ameketi.
Ukunie mahali penye umeketi na usiwahi nitafuta kwa maisha yako. Nataka niendeleshe biashara yangu.
Akosa hadi mguu ya kukutafuta.
Nataka niendeleshe biashara yangu ya watoto na ninawiri kabisa. Juu naenda kuzika mtu wangu wa maana na ni ule babu nilikuwa nimeweka kwa kikao ya mbele. Wewe ndio umesababisha afike hapa mahali yako. Na anaendewa na inzi. Najua anafaa kuja achukuliwe sasa. Nafaa akuja achukuliwe. So Fatuma,
Tujapatia babu heshima zake za mwisho.
hatujamaliza. Ile kitu nakwambia ni hii. Hata wewe ukitembea mahali penye utatembea kwa sababu Rafu hakujui.
Mimi naye nijui.
Rafu hakujui kabisa. Ile siku utamuona mahali, nipigie simu.
Ni sawa mamake.
Juu wakati walichinja babu shingo, mimi mwenyewe
Mbona hamkuchukua hiyo panga? Panga ilienda wapi?
panga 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 panga, nilikuwa confused kabisa.
Hata hiyo vumbi ya mali hapo si tungebeba kidogo.
Nilibeba hiyo siku ndio iko kule wanafanyia masinga umbu.
Hata si tunafaa kubaki nayo tukituma spirit kwa huyo Raf iende na vumbi ya babu.
Basi ndio nakwambia ukipatana na Rafu mahali, ukimwona na mbali usimkaribie. Juu hata yeye pia ni mjanja, akipatana na ule mtu ananijua anakimbia. Unaona upepo? Hao ni mababu wanakuja. Unaona?
Unaziona?
Wamekuja kumsalimia. So ukiona Rafu usimsalimie na usimsongee. Wewe nipie tu simu. Niambie tu dada, Rafu yako hapa. Usiniite Mama Shifuna, juu unaweza niita Mama Shifuna na kumbe kuna mtu around ananijua.
Anakujua.
Niambie tu dada, nimeona Rafu ako mahali fulani. So fuatana na Rafu.
Fulani.
Fuatana na Rafu. Mi naomba sana hata before huyu babu aende azikwe, niwe nimepata Rafu. Kwa si nimetafuta vijana wangapi? Kando na DCI. Nimetafuta vijana wangapi?
Wawili.
Watatu. Mali Rafu atapatikana. Nataka akongwe hizi. Wacha hivi anaenda na scratch, anaweza ruka akiendanga. Hata yeye nasikia ndiye alienda kutafuta Eric. So sijui alimanage kupata Eric, akamshika akampeleka mahali wanakaa juu nyumba
Alitoroka.
walitoroka hawako huko. Juu kuna mtu natumanga huko kila siku. CID nilimtuma mara mbili tatu, nikaona watu wa ploti wanamsumbua.
Unamsumbua.
So nilitafuta tena mama mwingine anaendanga tu huko kuangalia kama Rafu yu hawajafika huko. So mahali utaona Rafu, wachana na Eric. Eric ashakuwa juisi hata kama anakula inzi.
Lala chini tubingirike hivi tukitoka.
Sijui
Fanya haraka.
unanielewa?
Na kuishika.
So Hapa mahali tuko saa hii, huyu anafaa aende.
Tuachie wale vijana nafasi wakuje wachukue babu,
Sasa nataka tutoke nyuma nyuma.
si ndio?
Kupingirika kupingirika.
Tukibingirika hivyo.
Hapana, tunaangalia huko.
Haya, tangulia, mimi nakufuata, mimi nakufuata.
Wewe unasimama na hapa. Unasimama na hapa. Hapo. So kutoka tutatoka. Unaona hiyo upepo inaenda inakuja. Wacha babu wakuje wamuoneone wale alikuwa nao. Unajua sasa ni kuenda wanae.
Wanaenda.
So unaona inatulia tena inaenda. Ile mkepe nilikuja naye kama nimelewa. Hebu nilete.
Haya, mkebe yako kuna nini dadake?
Leta mkepe. Haya. Hii ndio nilikuja nayo.
Iko hapa
So lazima nimwekee kidogo. Hiyo ni baraka. Atanitibu. Na babu tuachilie, tumalize, watakuja kumuona.
katikati ya mguu.
So hii nataka uishike, tuenda nayo. Kwa sasa hii hakuna kitu inabaki hapa. Hii sasa tunaachana nayo, tutarudi kwa ile mazimbaumbwe zingine za babu Asumani. Tunaenda base yake huku sasa, hatutakuja na usiwahi kuja huku. Na nikuulize, kuna huyu mama anaitwa Boss Lady, huyu mdosi wangu, kuna kitu ulimuelezea kuhusu babu? Usiwe ulimuelezea babu alikufa.
Ah, hakuna chochote nimemwelezea.
Haya, juu na nimesikia anaulizia sana.
Anataka kujua kwa nini
Nataka kujua babu yuko wapi juu amekuja mara mingi ampa.
hampati.
So ukiona namba yoyote mgeni, usichukue. Na hata ukichukua usikie ni Boss Lady, mwambie uko kwa choo, akupee 5 minutes unampigia, usimwambie chochote.
Ni sawa, ampigia. Ndio.
Kwa sababu wakati alinileta kwa huyu babu hakuwa anatoshelesha kulipa. So wakati niliingia mimi nilikuwa napeana pesa, siangalii pesa.
Pesa.
Babu akanifanya nini? Akanipenda.
Kakupenda.
So ile kitu tuliaekana nayo na babu, sasa acha leo nikupee siri juu haezi ongea, hawezi sikia. Aliniambia mimi ndio tutakuwa na yeye.
Na yeye
Boss Lady akikuja anamdanganya tu kichuju na wafanyakazi wake, lakini hakuna kitu anatibu. Lakini mimi nikileta watu alikuwanga anatibu.
anatibu.
So usiwahi ambia Boss Lady kuhusu babu.
Ni sawa.
Na on Thursday, kesho ni Tuesday, kesho ni Monday.
Kesho. Kesho ni Monday.
On Thursday ndio tutarudi hapa tuchukue mchanga yetu sisi wenyewe.
Yeah.
Mimi ndio nitakuja kuichota kwa sababu hawa wasichana wangu wengine lazima waoge. Juu hii ni kifo, ni kama ni yangu, na nyinyi ni wafanyakazi wa.
Ni yako.
So Thursday uweke simu karibu, nataka ukuje tuchote mchanga na umark mahali penye amelala. Ya huku hatutachukua kosi, hapa ndiye aliuliwa na akina Raf.
Najua tutaweka ya mchele hapo alafu tusisahau.
Sasa tunachukua mchanga yenye mali mguu imeishia na mali kichwa imeishi.
Ndio.
Tutaenda tuchanganye kwa maji, na kuna dawa ile babu hao wengine watatupea tuoke nayo, ili hizo visirani zote zirutie nani?
Sawa.
Raf. Si Eric, Raf. Juu Eric nilishamfanyia ile nilimfanyia, amekuwa kisi kama kasia. Hata naomba nikutane naye nimuone tu akitembea huko kama chokora hivyo. Unanielewa?
Mtoto wako amekuwa mwendawazimu.
Ai. Sasa Rafu, Eric akiwa chokora, Eric alinikana. Wakati walishikana na huyo mtoto wa sister yangu, alinikana.
Ah,
Unajua sikuwa nawapea story yangu.
kwa nini?
Ndio maana ifike waue huyu venye walitaka sio venye nilifanya. Juu niliambia Raf, we ni mtoto sana kwangu na we ni mtoto wa dada. Huwezi nitoa kwa biashara yangu ya kuiba watoto.
Na wakikutafuta wakuue vile wameua babu.
Wawezi, wawezi. Mi ndio natafutana.
Kama babu ndiye alikuwa Mungu wako.
Sasa kama Eric ndio nilipata. Ngoja, nilipata Eric nikamfanyia mazinga umbwe akakuwa wazimu.
Mbona Rafu anishinde?
Na si alikuwa mwendawazimu kupitia babu.
Na si ndio hiyo sasa?
Sasa babu ndio huyu ameenda ametuacha.
Na si Asumani ako pale, wale mababu wa kukule si wanatibu.
Ni sawa, mi sina neno hapo, nitasema nini? Mi ni mdogo.
We ni mfuasi wangu, we ni mdogo wangu, lazima unisikilize. Nikishasema tunaenda huku, tunaenda huku.
Ni sawa, mi nitakufuata, sina neno.
So ile kitu tunamaliza, nataka tuombee babu, tuende hivi. Haya, leta mikono. Haya, simama hapa, simama hivi venye nimesimama. Nataka usimame karibu na kichwa, juu tukiondoka hivi babu naye hatakuwa sawa, atakuwa amechukuliwa, masaa yake imefika.
Atakuwa ameenda.
Unasikia hizo ndege venye zinaongea? Haya, tuende nyuma nyuma tu, usiangalie, usipenduke. Nataka tupitie hapa.
Sawa.
Haya, tuende huku huku huku, niangalie venye naenda polepole tu bila haraka. Haya, eh?
Haya mwenzangu, babu anaenda wapi?
Ashaenda. Nilikwambia masaa yake imefika, ashachukuliwa.
Ameshachukuliwa. Sasa tunachukua udongo ama tunafanya nini?
Hizi vitu zake ndio niliambiwa, najua walijua zitaanguka.
Haya, ziokote. Haya, kibiriti ambayo tulitumia ndio hiyo hapo.
Chukua, chukua, chukua.
Si mimi nadhania wewe ndio mkubwa wangu, nafaa kuziokota zote.
Sijakataa. Najua kuinama pia ni shida. Nimelala kaa nimekesha nakonjesha ba.
Ile kitambaa nyekundu ndio lile pale.
Na kwani wamempitishia hapa?
Si ndio mimi nashangaa hiyo kitambaa imeenda kufanya nini hapo, nilikuwa kichwani mwake.
Ameenda.
Haya, tuketi chini tumalize ishara zetu. Sasa wakaa kwa kichwa ya babu, mimi nikae mguuni mwake.
Ui. Basi hapo. Kaa chini. Haya, wewe ndio unamalizia.
Babu, kazi yako imeisha. Sasa utupe akili ya kuendesha kazi yako, manake sisi tuko hapa duniani hatuna wema na hatuna ishara ya kutosha. Achukulia hapo mwenzangu,
Haya. Sasa siongei na babu mufu. Kuna babu. Lakini wewe si muona, mimi namuona. Babu nimemaliza sasa. Nimechukua kila kitu. Tumemuongelesha. Si wale wazee umetuma ndio wamembeba. Haya, ni sawa. Nitakuja mkutano jioni mimi. Nawe Asumani unaniweka na Kiswahili ya Mombasa, mi si wa Mombasa, mi ni wa Nairobi. Si ujifunze sasa juu umeletwa mahali pa babu. Haya.
mwambie mi niko hapa namuelewa.
Inshallah. Tuko paka na Fatuma.
Babu, shikamoo. Tuko hapa kindini mwako. Sasa tunangoja mwamuzi kutoka kwako. Haya, ni asante.